Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji, ndugu zangu Waislam, siku ya leo tunarudi ndani ya TV Almaarifa, TV yetu ambapo kwamba tunafaidika kidini na kidunia. Tunawakaribisha mpende na mshiriki ili tuweze kufaidika zaidi. Siku hii ya leo, siku ya Aljumaa, tarehe ni 11 mwezi wa 9 2020 miladia, sawasawa na siku ya 23 Muharram mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislam mwaka 1442 Hijiria. Tunatasharaf na tuna furaha tena katika TV Al-Maarifa kumpata Sheikh Hassan Gatiwi ambaye siku nyingi tunamtamani tupate mchango wake. Leo tumempata Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Siku ya leo tumependa tuzungumze na Sheikh Gatiwi mada ambayo kwamba ni nyeti sana katika jamii yetu, ni somo la sharaf au makanatul ulama, yani nafasi ya mwanachuoni katika jamii yetu. Yani nikisema nafasi, tumeelewa ya kwamba utukufu wake nini mwanachuoni katika jamii. Kwa hivyo sisi ikiwa tunatambua utukufu wa mwanachuoni au hatutambui, tutatambua siku ya leo. Na kabla ya kuendelea, ni kwanza tupate taarifu al-alim, nini definition ya mwanachuoni tunayemkusudia yule ambaye kwamba tutamzungumzia katika episode yetu hii ni Sheikh Gatiwi. Ni mwanachuoni ni nini? Tuelezee ili tupate kumzungumzia na wanaotazama wamfahamu. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Swali zuri, nafikiri neno mwanachuoni linajieleza lenyewe. Kuna mwanachuoni wa upande wa secular pia tunamuita kwamba ni mwanachuoni. Kuna maprofesa, kuna walimu tunawatambua pia kama ni wasomi, lakini hapa malengo yetu makuu tunataka kumweleza ama kumzungumzia mwanachuoni anayetambulika kisheria katika dini.
Naam.
Ndiye lengo letu hasa na ndio lengo la maudhui hii. Tunamkusudia mtu ambaye kama alivyotoa taarifu wanavyuoni, hasa hasa Imamu Tabari, nimesoma taarifu yake katika kumweleza mwanachuoni, anasema ni yule ambaye Allah amemjalia kuwa ni tegemezi kwa watu katika mambo ya sheria. Anategemewa katika sheria. Tukikusudia sheria ni kama mambo ya kiibada. Mtu anataka kuswali, anaswali vipi? Mwanachuoni anamwelekeza. Mtu anataka kwenda haji, anakwenda haji vipi? Mwanachuoni anamweleza. Mtu anataka kufanya biashara, mwanachuoni anamweleza biashara yake iende katika misingi, kwa sababu biashara pia inaingia katika misingi ya kidini. Huwezi kufanya biashara. Huyu ndiye mwanachuoni ambaye ana ufahamu wa dini.
Naam.
Pamoja na kwamba tunatambua kwamba elimu huwa zinapishana. Kuna yule anasoma sana, mwingine kati na kati, mwingine chini. Almuhimu ni mtu mwenye kutegemewa katika jamii, katika masala ya kisheria.
Naam. Kwa hivyo tukizungumza hivi tumefahamu ya kwamba kuna wasomi tunawaita wasomi wa secular.
Naam.
Leo utapata kuna profesa wa agriculture, profesa wa sociology na mambo mengine.
Yeah.
Kwa hivyo hatuzungumzii upande huu, ingawaje ni mwanachuoni, lakini tunamkusudia hapa mwanachuoni aliyetahasas na masala ya dini, kwa sababu ndio kazi ambayo kwamba waliachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuweza kuelekeza kwa Mwenyezi Mungu.
Hatuzungumzii. Naam. Naam. Naam, nikuulize tu Sheikh Mwakidudu, ni lazima uwe una lengo katika kuuliza swali hilo. Labda kulikuwa kuna mambo gani ambayo yamekufanya uchague maudhui kama hii?
Yani msukumo.
Msukumo ambao.
Naam, swali zuri Sheikh. Nafikiri sisi tumetaka kuzungumzia maudhui hii kwa sababu mwanachuoni sisi tulipoinukia ni hapa tu miaka ya 60, miaka 70 tuliona mambo kama hayo, na hapo nyuma ilikuwa zaidi ya kwamba mwanachuoni katika maeneo yetu alikuwa ana sharafu, alikuwa na utukufu. Na kusudia nini? Tulielezewa na wazazi wetu walivyosoma ya kwamba mwalimu alikuwa anaangaliwa kwanza na mzazi wa mwanafunzi. Waenda madrasa, wewe chukua hiki kitu fulani mpelekee mwalimu. Kwa hivyo kila mzazi anachangia yule mwalimu, na mwanafunzi mwenyewe ni chombo anakubali kutumika na mwalimu. Tumeelezewa kwamba wanafunzi walikuwa wakati mwingine wakitahasas au wakichagua siku ya kwenda kumsaidia mwalimu kazi zake za nyumbani, kulima kwenye shamba lake, kumfulia, kumtafutia kuni, pengine pia kumpikia.
Naam.
Tulielezwa vitu kama hivi. Sasa sisi tunajua kwamba mwalimu wa zamani alikuwa akisoma, lakini hakuna zile daraja tunazozitaja hivi sasa.
Naam.
Nafikiri umetaja kuna profesa, kuna dokta. Hizi ni daraja ambazo kwamba hivi sasa zipo pia katika masala ya dini. Ataanza primary level ibtidaia, alafu intermediate mutawasit, alafu thanawi secondary, alafu jamia ambapo kwamba ni university, amalize miaka 4 apate baccalaureate ambapo kwamba ni degree ya kwanza, alafu anaweza kuendelea akapata master inaitwa magisteri Kiarabu, akapata doctorate ambapo kwamba inaitwa doctor Kiarabu, alafu profesa, na hiyo ni ustadh, ima ustadh kursi au vitu kama hivi.
Naam. Wasi. Ustadh.
Hizi zipo katika dini. Nasema mwalimu wa hivi sasa hivi vitu anavisoma, kwa hivyo naweza nikasema ana daraja kubwa kuliko ile wa zamani.
Naam.
Zamani ilikuwa ni vitabu fulani ukivisoma miaka 2 ushakamilisha, umehifadhi kitu fulani, mabadi fiqhia au na risala. Kwa hivyo alikuwa hana upeo wa elimu kama wa sasa, lakini pamoja na hivyo heshima yake ilikuwa ni hiyo.
Naam.
Sasa ndio nikatazama, mbona heshima hii hatuioni sisi ile ya walimu wa zamani, na walikuwa hawana daraja zile za kimasomo. Mbona hivi sasa daraja zile zipo za kimasomo, lakini mbona sharafu kama ile mbona hatuioni?
Hakuna sasa.
Ndio sababu maudhui nikataka tuielezee ili jamii waweze kufahamu utofauti wake.
Naam.
Kwa hivyo sasa nikirudisha kwako Sheikh Hassan, kwa hivyo ni vipi yule mwanachuoni atukuzwe, yani ni atukuzwe tukuzwe vipi ili kile kilio chetu ya kwamba mbona wanachuoni hawatukuzwi, yani ni ipi sharafu yake katika jamii ili atukuzwe,
Naam, nafikiri unakusudia utukufu, alikuwa mtukufu kwa sababu zipi?
utukufu wake kwa sababu zipi ni mtukufu ili atukuzwe nini?
Naam, nafikiri ziko
Yani amepita wenzake kitu gani ili atukuzwe?
Naam. Nafikiri ziko sababu nyingi sana ambazo zimeelezwa katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinamfanya huyu aliyesoma dini anakuwa bora zaidi kuliko yule aliyesoma upande mwingine.
Allahumma salli
Pamoja na kwamba yule pia kama atatumia elimu ile ile kwa misingi mizuri, kwa nia nzuri ya kusaidia Uislamu, pia na yeye atapata fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu ambaye tunamzungumzia amepata ubora kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, Allah anasema katika Qur'ani, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati.
darajat. Naam,
Allah amemnyanyua kulikoni wale ambao hawakusoma lakini wana imani, akanyanyuliwa daraja zaidi. Kwa hiyo hii ni sababu ya mwanzo kwamba yeye amepata nafasi ya kunyanyuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
step zake ni nyingi.
Ya, ni nyingi, amepewa nafasi kubwa.
Naam,
Kwa hiyo hii ni sababu ya kwamba jamii pia inatakiwa ione aya kama hii ili kimuona yule mwalimu wa dini na mwalimu wa sheria awe atamthamini. Sababu ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia hawa watu kwamba ni watu wa khairi. Yaani kwa kule kuisoma ile dini wamepata khairi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khaira faqihu fi din, atakaye takiwa khairi na Mungu au na Allah atamfundisha katika mambo ya dini.
yufaqihu fi din, atamfundisha mambo ya dini, atamfungulia. Naam,
Kwa hii ni khairi ambayo Allah amemtakia moja kwa moja. Kwa hiyo yoyote ambaye amesoma kwa mafuhumu ya hadithi hii tunasema Allah amemtakia khairi. Na yoyote ambaye hakupata misingi ya dini au elimu ya dini kwa mafuhumu al-mukhalafa tunasema hajatakiwa khairi.
na kweli
Kwa hiyo hii ni nafasi ambayo inaonyesha wazi kwamba daraja zao ni kubwa na nafasi zao ni kubwa zaidi.
kubwa. Yani unakusudia ikiwa mtu anataka kushindana katika ukheri, hata kama amesoma kitu chengine, lakini kile cha dini kiwe kiko mbele, amekiweka mbele.
Naam. Sahihi, sahihi. Naam.
Naam, shukrani.
Na katika huu umuhimu ambao tumeutaja hapa au hizi sababu ambazo wamekuzwa huyu mwanachuoni kwa sababu hizo, labda Sheikh Mwakidudu nikuulize, labda katika jamii yetu, je, utukufu huu na thamani hii na daraja hizi kwa mwalimu zipo zinaonekana ama hazipo?
Yani kwa haraka haraka ndio sababu tukazungumza maudhui hii, ni kwamba yani hizo daraja na ile sharaf na ile sehemu ile mwanachuoni alikuwa aekwe hakuwekwa, ndio sababu tunalalamika.
Naam.
Mimi nataka kurudi tu zamani, nimesoma katika historia ya Imam Shafi.
Naam.
Imam Shafi alikuwa na heshima, alizaliwa Gaza, Palestine, akaishi katika malezi, tunaelezewa kwamba alilelewa pia Makka, kulikuwa na watu wake. Alafu katika kukua kwake na elimu yake kusomesha, akaenda Baghdad, Iraq. Alipoishi Baghdad, maisha yake yalikuwa duni. Maisha yalipokuwa duni, akasubiri, lakini mwisho akaona afadhali nirudi nyumbani, pengine hali inaweza kwenda kubadilika. Ndio akasema maneno yake, alikuwa ni mshairi, akasema maneno yake, akasema walaqad tatuqu nafsi ila Masr fala adri Akhairun usaqu ilaihi am usaqu ila alajal. Anasema Imam Shafi, nafsi yangu imetamani kurudi nyumbani, kurudi Misri kwa sababu ya shida hizi, dhiki. Sasa mimi sijui kutamani kule kwenda nyumbani, naenda kwa sababu kuna riziki nzuri zaidi, nitakuwa na kipato zaidi kuliko hiki hapa, au naenda kwa sababu ninafata ajali yangu, mauti yangu ndio yamekaribia, niende nikafe huko.
Allah.
Angalia katika historia yake, aliporudi Masr, basi maisha yake yalifunguka. Vipi? Kulikuwa na mfalme ambaye kwamba ametawala kwenye nchi yao, zama hizo zilikuwa ni ukhalifa. Basi yule mfalme alipoona makana utukufu wa Imam Shafi na kazi yake, kazi ya wanachuoni, alipoona kazi yake akaona amwandikie katika Baitul Mal mshahara, kila mwezi ampe mshahara, pesa nzuri tu.
Naam.
Basi yale mashairi ya Imam Shafi yakaswadikika hapa kwamba riziki amerudi nyumbani imekuwa nzuri, na pia hakuishi muda mrefu, mauti yakampata. Ninazungumza nini hapa? Ninakusudia kumtukuza mwanachuoni ni kumwangalia na maisha yake mazima, kuiangalia yanaenda vipi.
Naam.
Haya mambo sisi tumelalamika kwa sababu yamejidhihirisha. Maanake Mwenyezi Mungu wakati mwingine huleta mambo ili kuna kitu kimejificha kijidhihirishe. Zama hizi za corona, corona imekuja na mwalimu ikawa ni chombo katika vile vyombo vya kusimamishwa kazi. Mwalimu wa shule daraja yake ilibakia pale pale kwa sababu mshahara wake upo. Lakini hawa walimu wengine, nakusudia wanachuoni aman, walimu wa madrasa, mwanachuoni wa msikitini, imamu, mwadhini, mambo yakasimama kwa sababu msikitini watu hawaendi, madrasa watu hawaendi, na wao pesa zao zinatoka pale.
Naam.
Kwa hivyo ikaonesha ya kwamba hapa kuna matatizo. Walimu waliteseka mpaka sasa wanateseka. Sasa nikajiuliza, huyu mwanachuoni faida yake inadhihirika wapi? Mbona mimi naona kwamba faida mwalimu huyu ni muhimu? Utaona kwenye ndoa watu wamekusanyikana, mwenye kuoa yupo, mwenye kuolewa yupo, wali yupo, ndoa haipiti mpaka kadhi aje. Tuuliza kadhi yuko wapi bwana? Watu wamesimama wanangojea kadhi asome khutba ndoa imalizike. Lakini utaona huyu kadhi pia anapomaliza ndoa si atataka pengine 1000 kwa sababu ameozesha au 3000. Pia atabagain na hawa ambao kwamba amewaozesha, ya kwamba pesa zangu nani amepewa bwana? Haki ya kadhi iko wapi? Watu wanaanza kuulizana pesa zake ziko wapi? Ukisema nataka 3000, shekhe bwana, mbona pesa nyingi bwana? Kwa hivyo apawe 500 au 300 ndio saizi yake. Ndoa nzima ilisimama kwa sababu ya kadhi. Lakini amefanya shughuli ile, hana thamani tena.
Allah.
Ukienda mazishini ni hayo hayo. Mwalimu yuko wapi bwana? Kwa sababu ni haja pale, aoshe, afanyeje, atoe mawaidha. Tukimaliza yule mwalimu hana thamani tena. Kwa hivyo ni kilio hiki ambacho kwamba tunakizungumza kimejidhihirisha kwa wakati mfupi huu wa corona, ya kwamba kumbe mwalimu thamani yake ni kule kwamba aonekane ameenda madrasa. Ikiwa madrasa hakuna kwenye jamii, sioni hata mtu mmoja ameenda kumuuliza mwalimu, hebu niambie shekhe, hivi wewe umeamka corona hii ni mwezi mzima sasa, nieleze maisha yako yanaenda vipi? Ndio nikasema kwamba tunalalamika ya kwamba makana ya mwanachuoni hayaonekani, si kama zamani, ya kwamba wanafunzi na wazazi waliweza kuchangizana au kushirikiana waweze kumwangalia yule. Mimi shekhe nimeona muono huo, wewe unaweza kunisadikisha au kunipinga maneno haya?
Naam, kutilia nguvu na kukutilia pondo hayo masala unayozungumza ni masala ambayo yanaumiza nyoyo, kwa sababu ni uhalisia wa jamii yetu ilivyo.
Naam.
Yaani mwalimu, nitakuwa sikosei kusema kwamba thamani yake haionekani isipokuwa katika sehemu ndogo mno. Na hili nataka kuwahamasisha wasikilizaji na watazamaji ya kwamba kule kumjali mwalimu wa dini ni katika miongoni mwa malezi ya watoto wao. Kivipi shekhe? Mtoto anasoma kwa kufundishwa, na mtoto pia wakati mwingine anasoma kwa kutazama, kwa kuona.
Kwa kuona, naam.
Na katika mtoto kile ambacho atakitilia bidii ni kile ambacho anakiona kina manufaa.
Anakiona zaidi, naam.
Nataka nikupatie mfano Sheikh Mwakidudu, walimu wetu wa madarasa sasa hivi, mtoto mdogo wa miaka 10, 15 au miaka 7 anamtazama maisha yake, ni maisha duni, maisha ambayo hayaonekani.
Bismillah.
Alafu mtoto huyu huyu anamwangalia msanii, anamuona vile maisha yake yako vipi, anamiliki magari, anamiliki majumba.
Maisha yake yako vipi? ALIKIBA, Diamond wako vipi?
Sasa moja kwa moja hisia zake zitaelekea kama mtu bora ni yule msanii kuliko ushe. Kwa hiyo katika namna moja ama nyingine wazazi wanaathiri watoto wao na yatakuwa ni masuhulia makubwa sana. Mwisho nimalizie katika sehemu hii, niwaambie watazamaji na wasikilizaji ni kwamba mwanachuoni umuhimu wake ni mkubwa sana. Mtoto wa mwanachuoni mmoja Akiitwa Abdullah ambaye babake ni Ahmad ibn Hanbal, alimuuliza siku moja akamwambia, ni nani huyu Imamu Shafi?
Yani ni kwamba huyu Imam Ahmad alisomeshwa na Imam Shafi, akawa Imam Ahmad kila mara anamtajataja Imam Shafi.
Naam, vizuri, Anamtaja taja, anamwombea dua,
Sasa Abdullah ambaye kwamba ni mtoto wa Imam Ahmad anamuuliza, babangu, mbona unateseka kumtaja mtu Imam Shafi Muhammad bin Idris nani?
ni nani? Naam,
Hebu nielezee.
subhanallah. Sasa yule mwanachuoni anamweleza mwanawe, kana kashamsi lidunia wa kalafiyati linnas.
Naam.
Huyu Imamu Shafi umuhimu wake ni kama vile umuhimu wa jua katika ulimwengu,
Subhanallah wa ayati.
na umuhimu wake ni kama umuhimu wa afya katika viwiliwili.
Na ukiangalia jua, ukiangalia ardhi inahitaji jua, ukiangalia afya inahitajika kwenye kiwiliwili.
Inahitaji jua katika kiwiliwili.
Naam.
Kwa hiyo akamwambia huu ndio umuhimu, yani vile unavyoona umuhimu wa jua katika ulimwengu ndio umuhimu wa Imamu Shafi, na vile unavyoona umuhimu wa afya katika kiwiliwili ndio umuhimu wa Imamu Shafi. Alafu mwisho akamuulizia na yeye swali akamwambia, wa hal lihadhaini min iwadhin, je, hivi viwili ambao nimekutajia, jua katika ulimwengu na afya katika viwiliwili, unaona kuna badili, bimaana jua kuondolewa kuletwe kitu kisimame nafasi yake.
Kuna kitu kingine kitaweza kusaidia?
Kwa hiyo huyu inaonyesha wazi kwamba umuhimu wa mwanachuoni ni mkubwa sana. Kwa naisi jamii ya kwamba lazima waangalie umuhimu wa hawa wanachuoni ili watafute radhi za Allah Subhanahu wa
Mashaallah, shukran jazila Sheikh Hassan kwa kuja kwako. Na sisi tunarejesha shukrani kwa watazamaji, na maneno ni hayo, ni sisi wenyewe tutaenda kufikiria. Tunarudisha shukrani tena na kusema wakati mwingine inshallah. Salamu alaikum wal afwa minkum.